Kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.
Serikali imeombwa kuendelea kutoa elimu pamoja na kuwekeza zaidi katika swala zima la afya kwa vijana, ikiwemo afya ya akili na afya ya uzazi ambayo imeonekana kuwa tatizo kwa vijana wengi hapa nchini na kusababisha baadhi yao washindwe kutimiza ndoto zao za kimaisha. Hayo yamesemwa mkoani Morogoro na baadhi ya vijana ambao ni mabalozi wa kutetea afya kwa vijana kupitia mradi wa Youth for Health pamoja na mradi wa SAFA ambayo inafadhiliwa na shirika la Marie Stopes Sikika na DSW, baada ya kukutanishwa kwa pamoja na baadhi ya wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo wameweza kutoa mapendekezo mbalimbali ambayo yanaweza kupunguza changamoto zinazowakabili vijana.
Karibu.
Kwa majina, jina langu ni Augusta Emmanuel Mapunda, ni mwanafunzi wa udaktari wa mwaka wa pili katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ndaki ya afya na sayansi shirikishi Mbeya. Mimi binafsi nimepata fursa ya kushiriki katika mkutano wa vijana ambao unahusisha mambo ya vijana uliofanyika hapa mkoani Morogoro. Katika mkutano huu tumeweza kukutanisha na wabunge kutoka bunge letu la Tanzania, ambapo vijana tulipewa fursa kuelezea changamoto mbalimbali ambazo tunakumbana nazo, lakini pia tulipewa nafasi ya kuweza kuibua maoni nini kifanyike kutokana na changamoto zetu. Mimi binafsi kwa upande wangu niliongelea masuala ya afya ya akili, kwamba tunaona wimbi kubwa la vijana sasa hivi hawana afya, yani afya ya akili is like imeyumba kidogo, kwa sababu tunakutana na changamoto nyingi. Unakuta kijana amefika chuoni, anaanzisha mahusiano na kijana ambaye aliexpect kwamba ni mtu mzuri ambaye ana mahusiano naye mazuri, lakini unfortunately yule kijana anakuja anamdisappoint, anaachana naye, inafikia hatua anajiona kwamba yeye hafai tena, hajithamini, hajitambui tena, anajiona hana tena msaada katika jamii, mpaka inafikia hatua kijana anaamua kujinyonga, anaamua kujiua, kisa tu amekataliwa na mpenzi ambaye alimuona ni mtu mzuri. Hivyo basi ningependa kuishauri serikali waweze kuwekeza katika kutoa elimu juu ya masuala ya afya ya akili. Wangeweza kutenga baadhi ya vipindi katika redio, katika television, ili vijana hawa waweze kujifunza zaidi na zaidi nini maana ya afya ya akili, ili waweze kujitambua anapokutana na changamoto, asijikatie tamaa kwamba nimepitia hii tatizo, siwezi tena, nimefanya hiki, sijithamini tena. Hapana, isiwe mwanzo na mwisho wa maisha yake, bali aone kwamba ana fursa nyingine ya kuweza kufanya more and more ili aweze kusaidia jamii. Asante.
Haya.
Okay. Habari, kwa majina naitwa Potifa Mwalende, ni mwanachuo wa Chuo Kikuu Mzumbe, lakini pia ni Uni Champion katika shirika la DSW katika project ya nini ya SAFA. Kwa leo tumeweza kuhudhuria katika mkutano ambao umefanyika Morogoro. Tulikuwa tumekutana na wabunge lakini pia na wawakilishi mbalimbali kutoka katika sekta mbalimbali za Tanzania. Kwa kitu kimoja ambacho kimenifurahisha katika siku ya leo ni kwamba wajumbe ambao ni wawakilishi wa serikali kama wabunge wameweza kupokea changamoto ambazo tumezipokea kwa leo, tumezitoa kwa leo, lakini pia wameweza kutoa ni kwa namna gani wataenda kuzishughulikia hizo changamoto na pia ni kwa namna gani ambavyo serikali inazidi kushughulikia changamoto mbalimbali ambazo kama vijana tunazipitia mtaani. Kwa hiyo nashukuru sana. Kwa leo ndo hayo. Changamoto ni nyingi ambazo wanazipitia kama vijana, hasa kwa mazingira ya chuo. Ukiangalia vijana wengi hawana elimu kuhusiana na mambo mbalimbali. Ukiangalia mambo ya afya, vijana hawana elimu. Ukiangalia kwenye afya kuna mambo ya afya ya akili, kuna afya ya uzazi. Ndio changamoto nyingi ambazo watu wanazipitia hasa katika chuo.
Watoto mambo zenu. Kwa majina naitwa Witness Daudi Mpiawachaka kutoka Gairo, kata ya Gairo. Mimi ni youth champion au kinara wa mradi wa Marie Stopes Nasikika, lakini pia mimi ni kiongozi wa vijana wote Gairo ambaye najihusisha sana na kutoa elimu kuhusu afya ya uzazi. Mimi napenda sana kuishukuru serikali kuwezesha kuingiza hii miradi hapa nchini kwetu ambayo inatusaidia sisi kama vijana kupata elimu ambayo inatusaidia katika maisha yetu, lakini pia kuibua changamoto zote ambazo zinapatikana katika jamii zetu. Lakini pia nilikuwa napenda kutoa changamoto ambazo zinatukumba katika Familia zetu, lakini pia katika jamii zetu. Mfano, katika jamii ya Gairo au katika kata yangu ya Gairo kuna changamoto nyingi sana ambazo bado zinapatikana pale, kama kuna mila na tamaduni ambazo zinakuwa zinatukaba sisi kama vijana. Kama ukiwa mfano unataka kwenda kwenye kituo cha afya ili kutoa elimu au kwa wazazi wenyewe, unaweza ukaenda kwa wazazi ukaenda kutoa taarifa, lakini bado wazazi wanakuwa wazito sana kupata ile taarifa kwa sababu wanakuwa hawapo awareness, yani hawataki kabisa kujua bwana taarifa, kuna taarifa sahihi ambazo wanatakiwa usijue kuhusu afya ya uzazi, lakini bado wanakuwa wagumu wakiamini kwamba sisi hapa kuna umri ambao unatakiwa ufikie kama kijana ili uanze kupata hizo taarifa, ambacho ni kitu sio kweli. Kuna vijana kuanzia miaka 13, 14 tunajionea katika jamii zetu kwamba wanapata ujauzito wakiwa katika umri mdogo, lakini ukienda kwenye familia zao ili uwaambie kwamba kuna taarifa sahihi ambazo wanatakiwa wazipate ili kujikinga wenyewe, lakini pia kukinga na familia zao ili kuzipa uhuru wa kupata kuchagua mambo yao binafsi. Lakini pia kuna kitu ambacho kinatukumba sana vijana. Bado ukienda kwenye vituo vyako vya afya walikuwa hawana elimu ya kuwa bwana kijana ukienda utapata taarifa hii na hii na hii, lakini ukienda ukisema bana mimi nimekuja nataka taarifa sahihi kuhusu kitu fulani, bado atakwambia wewe kijana mbona bado mdogo sana, unawahi nini? Tulia kwanza mpaka ufike kiasi cha umri wako upo labda miaka 18, 19, 20 ndo anze hayo mambo, sio vizuri. Lakini kwa sasa hivi tangu mradi ufike na uanze kutoa hiyo elimu, wameshapata kwamba elimu bwana inatakiwa kuanzia miaka 18, 15 wote wapate hiyo elimu ili kujikinga wenyewe kuanzia kwenye magonjwa hadi kwenye mimba za utotoni.
Baadhi ya wabunge walioshiriki katika mkutano huu wa vijana akiwemo mbunge wa jimbo la Malinyi mkoa wa Morogoro Mheshimiwa Antipas Mgungusi, Fatuma Taufik na Mheshimiwa Martha Mariki ambaye ni mbunge anayewakilisha vijana bungeni wakatoa neno kwa vijana hao.
Kwa mimi yangu yalikuwa tu machache. Ya kwanza, namna ambavyo vijana wanapata shida. Changamoto tunazungumza nyingi, lakini lililo kubwa ni hizi mimba za utotoni, lakini lingine jambo la madawa ya kulevya, lingine jambo ambalo siku hizi linashamiri la watoto kuingia kwenye jinsia nyingine ile ambayo sio ya kiume sio ya kike, haieleweki. Kwa watoto wa kiume limekuwa maarufu kidogo sasa hivi. Lakini lingine changamoto za namna ambavyo sisi wa Tanzania hasa wazazi kutowaza kuhusu jambo la afya ya akili. Lakini nashukuru siku hizi imekuwa ndio kama mjadala mkubwa wa kidunia, na sisi Afrika na Tanzania tuna adapt issue ya afya ya akili. Kwa maana sisi wengine ambao kama viongozi au wazazi au walimu tunatakiwa, tunalazimika kujifunza emotional intelligence, kuona namna gani ya kuishi na watoto. Kwa hiyo hizi ndio changamoto kubwa karibia nne ambazo tunakutana nazo, lakini namna ambavyo tunaziaddress inahitajika kwa kweli nguvu kubwa. Cha kwanza, mabadiliko makuu ni kwa sisi ambao wazazi au walimu wa shuleni kama walezi, kwa sababu kikawaida mtoto anapotokea anapata changamoto, hata sisi watu wazima wanakuwa uko stressed, hakuna mtu anayejali sana. Wewe Mwajuma, mbona umekaa hapo vipi? Naumwa sio nini, kumbe akienda hospitali haumwi chochote cha kupimwa, kwa maana kile ambacho tunaona malaria au nini, kumbe mtu ana msongo wa mawazo. Lakini kwa wazazi wa Afrika wasema hamna, huyu mzembe deka deka, kaoshe vyombo kule, nenda kalime, dededede na mambo mengine namna hiyo. Mwisho wa siku mnaona tuna experience baadhi ya kesi, wengine wanajiua, mwingine anakimbia nyumbani, mwingine alikuwa anaishi sehemu fulani, hata kwa shangazi, kwa mjomba, anakwambia haendi tena. Kwa nini? Hasemi, anakwambia mimi siendi tu, mimi siendi tu. Kwa niseme jambo la afya ya akili sio jambo ambalo linatiliwa maanani sana Afrika, hasa hapa Tanzania, ingawa wenzetu wazungu wameanza muda mrefu kidogo. Kwa hiyo sisi hilo jambo linapuuzwa, lakini mwisho wa siku hiyo afya ya akili ndio inakuja kupelekea yote ya mengine kwa 90%. Watoto wengine wanakuja kuharibikiwa, unajua nikipata jambo nimekaa na mjomba, sio na shangazi au makaka fulani wa vijiweni, mtoto wa kiume anaona kama wanaanza kumfanyia tabia mbaya mbaya, anaogopa kusema, nikisema nyumbani nitachapwa.
Ukimwi, ukimwi. Na katika sisi tukikaa vile watu 10, katika wale watu 10, kati ya watatu au wanne pale kuna miongoni mwao wana maambukizi. Sasa je, jiangalie nani kati yetu? Kwa hiyo naomba tuchukue tahadhari mapema. Nilitamani niseme hivi kwa sababu Mheshimiwa Khalifa amelizungumzia, na ili kweli sisi kama wabunge kwenye kamati tuliliona. Kwa Kwa hiyo tunaendelea kuwatia shime vijana, hebu tujirekebishe katika tabia, lakini nyinyi kwa kuwa ni champions, mtusaidie kwenda kule kwenye maeneo yenu ambayo mnakofanya kazi. Tunatambua kabisa serikali ina very limited resources, haiwezi kufika maeneo mengi, hata wadau pia wana very limited resources, na ndio maana wanakuwa wanafanya tu katika maeneo fulani. Lakini sasa kama nyinyi ambao mmepata elimu mnaweza kusaidia kufika katika eneo kubwa zaidi, wanaendelea kuwatia shime. Lakini sasa kwa kuwa mradi unakwenda mwishoni, mimi nadhani pia jambo lingine ambalo lingekuwa ni nzuri, mngeweza mkajiattach na serikali za mitaa katika zile halmashauri zetu. Mnakwenda pale, mnakwenda mnajitambulisha kwamba sisi tunaendelea miradi kadha wa kadha wa kadha. Kwa hiyo mkurugenzi, tunaomba katika mipango yako ya shughuli zako za kila siku, na sisi utuweke mnapokuwa mnakwenda kwenye maeneo mbalimbali, ili tukatoe ile elimu. Kwa hiyo mnaweza mkaenda pale without any cost. Kwa hiyo haya nadhani yanawezekana. Hebu tuone jinsi gani tutakavyojiengage na hawa wakurugenzi pengine na wenyeviti wa halmashauri, ili kusudi hili jambo tunalolizungumza liweze kuendelea kwetu, hata kama wafadhili watafanya nini.
Badala ya kutumia TEHAMA katika mambo yasiyofaa, tukitumia mikopo hii tukatumia TEHAMA vizuri, kwa kweli vijana tutaendelea na tutajikwamua kiuchumi, kwa sababu haya mambo yanakwenda sambamba. Lakini badala yake kuna vijana wachache wamekuwa wakitumia TEHAMA kutoa matusi, kutukana na kuangalia vitu ambavyo havifai. Niwaombe sana vijana, narudia jambo kubwa ni tujitambue sisi kama vijana, tuelimike. Natambua pia kuna nafasi ya dini katika jamii. Niwaombe sana tusikilize mafunzo ya dini. Dini ya Kiislamu najua inafundisha vijana vizuri, ya Kikristo nayo inafundisha vijana vizuri, lakini jambo la mwisho ni malezi kwa vijana, ambao malezi nadhani ni katika lengo ya familia zetu. Lazima wazazi na wenyewe tuwaombe turudi katika malezi, kuwafuatilia vijana, kwa sababu tukisema walimu tu peke yao wanaweza, haiwezekani. Muda mwingi watoto wanakuja pia tunakuwa nao manyumbani, wanaangalia mfumo wa maisha ambao wanaishi wazazi. Kuna wazazi wengine unakuta na wenyewe ni chanzo cha maporomoko ya maadili kwa vijana wetu. Mfano, binti yako anakuwa yuko chuo, hujui vitu amevitoa wapi, lakini kuna baadhi ya wazazi unakuta wanapokea mtoto wako leo kaja na simu ya macho matatu. Wewe mzazi unaona tu ni jambo la kawaida, utamwona leo ana simu ya macho matatu, ndio mwisho wa siku unaweza kusikia amepata maambukizi, lakini amepata maafa mbalimbali. Kama tunavyotambua kuna mambo mengi, watu wapo wanateka watu, wapo watu wanaua watu ili wawatoe pigo, ili wawatoe kizazi. Mambo ni mengi ya kishirikina na nini. Kwa vijana ni waombe, lazima tuepukane na tamaa, lakini wazazi turudi katika malezi, kufuatilia vijana wetu nini wanafanya. Yuko chuo, kama alivyosema kijana mmoja aliyetoka hapa, mwanafunzi wako yuko chuo, anaishi na nani? Je, kule chuoni ameolewa?
Akizungumza wakati akifunga mkutano huo, Mheshimiwa Sebastian Kapufi ambaye ni mwenyekiti wa chama cha wabunge wa mambo ya watu na maendeleo ameelezea mikakati mbalimbali ambayo imewekwa na serikali katika kutatua changamoto za vijana, huku baadhi ya wasimamizi wa miradi hiyo kutoka shirika la Marie Stopes Bi Judith Justin pamoja na meneja miradi kutoka DSW Tanzania Bi Winnie Mwine wakazungumzia hatua mbalimbali walizochukua katika kusaidia kundi hilo la vijana.
Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatambua changamoto mbalimbali zinazowakumba vijana na imetengeneza sera na mikakati ya kuwasaidia vijana wetu. Mojawapo ni ajenda ya kitaifa ya kuwekeza katika afya na maendeleo ya vijana balehe, ambayo hiyo ya 2021, 2024, 25. Hii ilikuwa 2021, 2022, 2024, 2025. Inazungumzia masuala ya kuzuia maambukizi ya virusi vya ukimwi, kutokomeza mimba za utotoni, kuzuia ukatili wa kimwili, kingono na kisaikolojia, kuwajengea uwezo vijana balehe, ujuzi na uwezo wa kufikiri, fursa za kiuchumi, kuboresha lishe na kuhakikisha watoto wa kike na kiume wanabaki mashuleni. Ndugu washiriki,
Kudirect watu kwenye hivi vituo. Ukiachilia mbali CHWs, tuna program ya Comprehensive Sexuality Education. Tumesapoti walimu wa shule za msingi zilizopo karibu na vituo hivi kuhakikisha wanapata elimu nzuri ya mtaala huu. Mtaala unaitwa Life Skills Based, utanisaidia Gerard, Life Skills Based Sexual Reproductive Health, HIV AIDS and GBV Education. Ni mtaala wetu kabisa wa Tanzania. Kwa hiyo tumehakikisha tumeisaidia serikali kufanya cascade ya mtaala huu mashuleni ili vijana walioko kule mashuleni waweze kupata fursa ya kuendelea kupata elimu hata kule mashuleni. So you can see hatufikii vijana wa nje na ndani wa nje peke yake, ila tumejitahidi pia kuhakikisha tunakava wale wa shuleni pia. Ndio maana hapa mnaona watu wa vijana wa vyuo vikuu, lakini pia mashuleni kuna vijana wa primary schools, secondary schools ambao pia wana benefit kupitia mradi.
DSW kwenye utekelezaji wa mradi wa Youth for Health tunajikita kwenye demand creation, kuhakikisha kwamba jamii inahamasika, inatumia zile huduma ambazo wenzetu wa Marie Stopes wanazitoa kwenye vituo vya afya. Tunashirikiana na vijana kupitia Youth Champion au mabalozi ngazi ya jamii ambao wamepatiwa mafunzo na shirika ya kufanya uhamasishaji, kufanya uchechemuzi kwenye jamii, lakini pia kuhamasisha vijana wenzao ili watambue sera zilizopo za serikali, lakini pia serikali ijue namna ambavyo tunatekeleza zile sera kwa kuzitambua, lakini kufuatilia utekelezaji wake.